Wanaume, wanaume, mijana dume mloshindikana, msokula mkashiba, msopewa mkarizika, msokuwa nacho mkakinai. Kila mwanamke mnamuona mnataka kumvua nguo. Kila mwanamke anuvaa kanga mnataka kumjua ndani ana nini. Unataka Mwenyezi ujue ndani Mwenyezi Mungu kamuumba na nini, yukoje. Nyie wanaume, kuna mijana dume baadhi yao mengine mizankuda yao iliyoko tayari Mwenyezi Mungu ashawapiga laana, ashawapiga mihuri ya motoni, ashawapiga yani kwenye vikomo vyao tayari Mwenyezi Mungu ashawaeka laana. Yani ndio watoto wa Firauni. Baba yao Firauni, wao ndio watoto wao. Baadhi yao wanasubiri kile kipindi ambacho mke wao ana mimba, anaenda zake kwao kujifungua. Mijana dume ile ndio inatumia fursa au inatumia njia ya kuwachukua malaya wao nje, wanawake walioshindikana nje, wanaleta ndani kwenye nyumba ile ile ya mkewe, Kwenye chumba kile kile anacholala na mkewe, kitanda kile kile anachofirigishana na mkewe, shuka lile lile Anolala na mkewe aliyomtolea mahari, ndo anakwenda mnamlaza mwanamke malaya wenu. Nyie wanaume mlioshindikana, wajaluta nyinyi. Tena na ikiwezekana pengine na hanjifu zile zile ambazo mnafutana na mkeo ndo mnachukua mnatumia nyinyi. Mungu anawaona. Na kuna mijana jike wengine ambayo ilioshindikana. Naambia vipi? Hujafa hujaumbika, na mla miguu ya wenzio yake humwelemea. Kama wewe unamfanyia mwanamke mwenzio, umetoka huko mpaka kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio aliotolewa mahari, ndo unakwenda wewe na kwenye kitanda chake na chumba chake yeye na kwenye vyombo vyake vile vile. Wengine inageuka kama ndo washafika, wanaenda wanapika, wanakula, wanafua, wanafanya kila kitu kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio. Jua kama hujafa na wewe atakukuta. Upo. Mungu atamleta mwanamke mwenzio na wewe Mungu akupe ndoa yako, atakufanyia zaidi ya vitendo ulivyokuwa unamfanyia mwanamke mwenzio, vitimbu ulivyokuwa unamfanyia mwanamke mwenzio. Na wewe ndani ya kitanda chako atakuja mwanamke mwenzio atalala. Upo. Wewe si unajiona jabali, unajiona mwanamke, unajiona kwamba unayaweza, unajiona kwamba mwanamume tayari ushamkabidhi, mwanamume tayari ushambeba, ushamteka. Lakini mimi nasema hujamteka, kwa sababu ungemteka angekuwa akakuweka ndani. Upo. Na kuna wanawake wengine wanakusudia kuvunja sasa ndoa za wenzao, kwa sababu wanaenda kwenye nyumba ya wanaume ya huyu mke wa mtu, atavaa vikuku mama vya miguu, atavaa vikuku mama vya kiuno, atengeneze miasumini. Akishamaliza shida zake, mwenzio anamtupia kule chini ya mvungu. Unamaanisha nini wewe kama sikuvunja ndoa ya mwenzio? Lengo lako wewe siku ambaye atakayerudi unajua kwamba ndani atafanya usafi. Akishainama chini ya mvungu, akishaviona vile vitu, wewe unakusudia nini? Si kusudio lako kwamba kugombanisha ndoa? Aachike uingie wewe. Lakini nakwambia vipi, ukiweza kumtoa mwanamke mwenzio ndani, uhakikishe na wewe Mwenyezi Mungu atamleta mwanamke, atakuja kumtoa, atakuja kukutoa na wewe ndani ya nyumba ambayo uliomtoa mwanamke mwenzio. Upo. Mla miguu ya mwenziwe na yake humwelemea. Upo. Na nyinyi wanaume, nyinyi mnawachukua wanawake malaya wenu mkawaleta kwenye nyumba za wanawake wake zenu, kwenye vitanda vyao, kwenye mashuka yao, mkamwaga mauchafu wenu. Lakini nakwambia ni vipi, na nyinyi hamfi kama Mungu hajakulipeni. Na iko siku Mwenyezi Mungu atawaumbua. Iko siku Mwenyezi Mungu atawaumbua. Nyinyi si mnafanya siri. Roho inaniuma kumuona jirani mwenzangu ama shoga yangu mumewe anamfanyia vitendo kama hivyo hali ya kuwa yeye hayupo. Roho inaniuma, inatamani nimwambie lakini siwezi. Upo. Lakini ninasema Mungu yupo na wewe. Wewe unamfanyia mwanamke mwenzio, unamfanyia mwanamke mwenzio na wewe unamfanyia mkeo. Iko siku Mwenyezi Mungu atawaumbua. Mpo. Wanaume hata umpe nini? We mpe asubuhi na jioni, mpe mipigo yote ya 99 wewe. Mfanyie kile unachokijua, lakini mwanaume hamridhiki. Hilo nimeamini, hamridhiki. Lakini nakwambia ni vipi? Wakati mama yako kakunyonyesha maziwa miezi 9, sijui wengine wananyonyeshwa miaka 2, wengine sijui mingapi. Ziwa la mama yako kaliacha. Basi jua mwanaume wewe, mwanaume wewe, mwanaume wewe, Utarizika maisha mpaka unatoa kaburini, umenielewa? Na hamtorizika kwa kuona mpaka mkweo utataka kumfunua. Salamu zao wanaume wenye tabia kama hivyo, wenye vitabia kama hivyo, mitaani kwetu wapo, tunawajua kwa majina na hatuwataji, lakini sio mitaani kwetu tu, message senti kwa wote, mijana dume yote ino tabia kama hii, kuwachukua wanawake zao, wake zao wanaenda zao kujifungua, kutumia njia hiyo, fursa hii kuwachukua malaya hao wanawake zao, wakaja wakaleta ndani. Upo na nyinyi wanawake, nyinyi vizankubani, vizankude nyinyi, hey. Ehe, mtaumbuka one way, mtaumbuka.